Katika YouTube channel yetu. Mimi ni Dr. Elizabeth Lema au Naturopathic Doctor ND kutoka Cornwell Tanzania, Cornwell Tanzania Naturopathic Clinic na Cornwell Tanzania Product. Kama matibabu mengine yoyote, kama dawa zingine zozote, dawa za asili ni muhimu sana kujua kanuni na jinsi ya kufanya ili unapozitumia ziwe na faida kwako. Na katika mambo ya msingi ya kujua, nina notes kidogo hapa. Nataka nihakikishe kwamba nakufikishia ujumbe sahihi ambao unatakiwa kuutumia kwa msaada wa afya yako. Katika mambo ya msingi ili kuwa na afya nzuri, unapotumia dawa za asili, kumbuka unatumia dawa kama dawa nyingine yoyote, na kunaweza kuwa na faida pia na hasara, yani kunaweza kuwa na kupona au kupata madhara kama itatumika isivyostahili. Yako mambo ya msingi ya kuangalia, na jambo kubwa la kwanza ni kuhakikisha kabla hujatumia hiyo dawa ya asili au hiyo natural remedy, unajua chanzo cha tatizo ulilonalo. Na hauwezi kujua chanzo cha tatizo bila kutumia wataalamu wa afya ambao wanaweza kufanya diagnostic za kitaalamu kuweza kujua hilo tatizo ulilonalo limesababishwa na nini. Unajua, tumekuwa tukipokea wagonjwa na nimejifunza jambo moja. Wagonjwa wengi wamekuwa wakitibu matokeo, wamekuwa wakitibu symptoms, na hii inapelekea ugonjwa kujirudia mara kwa mara. Kwa hiyo kuna jambo la msingi hapa la kufanya, kuhakikisha unajua cause root, nini kimesababisha tatizo ulilonalo. Kujua nini kimesababisha tatizo ulilonalo, mimi huwa naona ukishalijua tatizo ndio matibabu yamekuwa marahisi kufanyika. Labda tatizo lako halitibiki, lakini kama hujui chanzo cha tatizo ulilonalo, unajua tu symptoms, inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo lazima kujua tatizo lililonalo la kiafya linatokea wapi, kwenye mfumo wa chakula, labda haulali, labda chakula unachokula ni kibaya au yani hakistahili kulingana na afya yako, labda mazingira ulionao, labda umezaliwa na hilo tatizo. Sasa je, tatizo ulilonalo sasa hivi hapo ulipo limetokea wapi? Lakini kitu cha pili, acha tabia mbaya. Kuna watu wanaishi maisha fulani hivi ambayo ukiyafikiria mfumo wanaoishi unajiuliza watafika miaka 40, 50 kweli wakiwa hivi? Si watakuwa wamezeeka sana? Miili yetu inaweza pia kuchoka kama vile nguo inavyochakaa. Nguo ukiitumia vibaya inachakaa, na miili yetu pia ukiitumia vibaya inachakaa. Acha tabia mbaya. Kama unakula, kula chakula bora. Kama unalala, lala mapema. Fanya mazoezi. Ishi maisha yanayokufanya ujisikie uko na dignity, unajiheshimu, unaheshimu afya yako. Lakini kitu cha tatu, penda kutumia mimea. Kitaalamu hapa anasema use only well identified plants. Kuna mimea ambayo inatambulika kwamba hii ni mimea ukila inakupa afya bora. Sio unakula tu kwa sababu kitu kinapendeza kiko mbele yako. Chakula nacho kinaweza kuwa na madhara makubwa, na chakula kinaweza kuwa ndio sababu ya wewe kuumwa. Inawezekana unachoumwa hapo ni chakula unachokula, ni jinsi unavyokula kila siku. Kwa hiyo unatakiwa kutumia vitu ambavyo vina faida kwenye miili yako. Avoid self prescriptions. Watu wanajua siku hizi kila mtu ni daktari, yani kila mtu. Mwanzo nilikuwa sielewi. Mtu anaambia usitumie dawa, haridhiki. Ah, fulani alitumia ikamsaidia na mimi nataka nitumie hiyo. Kama tayari unaumwa, ushauri wangu, pata ushauri wa kitaalamu. Usiwe unatumia madawa ovyo. Madawa yana madhara makubwa sana. Mambo ya self prescriptions, kwa sababu ilikusaidia zamani au ilikusaidia juzi na leo inakusaidia. Kuna dawa hazitakiwi kutumika mara mbili. Yaani kuna wakati mwingine nasikia mgonjwa anapokuja mbele yangu namsikiliza na namuuliza, hey, hiyo dawa ulitumiaje? Nilitumia mara ya kwanza nikapata nafuu, alafu baadaye nilivyorudiwa tena nikatumia tena. Haujui kwamba kuna dawa ambazo hupashi kutumia mara mbili kwa sababu zina attack immune system yako. Kwa hiyo badala ya kukusaidia zinaleta tatizo. Ingekusaidia, ilitakiwa ikusaidie pale mara ya kwanza ulipotumia. Avoid self prescriptions. Hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu kwa kila aina ya dawa unayotumia, including hiyo ya maumivu, kwa sababu pia yako matatizo mengi tumeyatengeneza wenyewe kwa matumizi yetu yasiyostahili ya madawa ya kila siku. Ndio maana Cornwell Tanzania huwa tunatoa free consultation. Hii free consultation itakusaidia sana, kwa sababu utakuwa unajua tunapofanya consultation na wewe utajua kabisa kitu gani ambacho unafanya na sio sahihi. Kuna wakati mwingine napokea mtu ana dawa, unaziangalia hivi, Alafu unajiuliza kwa muda gani umekunywa hizi dawa, anakuambia mbona kama sio, yani kama vile sidhani kama hapo una solve tatizo unalo. Kwa hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu wa kutumia sio dawa za asili tu, hata hizo dawa zingine, hata hizi zinazoitwa supplement, hizo ni high risk food. Hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu. Ndio maana tuna nutritionist, kwa sababu wale wanajua kwa nini. Mimi nimesoma pia nutritionist na nutrition, najua kuna vitamini huwezi kutumia tu, mfano vitamin A ukiitumia ovyo itaharibu ini lako. Kwa hiyo hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu kabla hujafanya maamuzi ya kutumia natural medicine, other medication au hizo food supplement, ili kuepusha madhara yanaweza kujitokeza zaidi. Anasema kuwa conscious na kila aina ya mmea unaotumia. Unajua sio kila mmea ni mboga, mimea mingine ina sumu. Kwa hiyo unatakiwa uwe unajua hiyo mimea unayoitumia, unayoisema wewe, hii dawa ni nimesikia hii ni dawa unatumia. Nilikuwa nasoma siku moja kwenye Facebook, kuna mmea mmoja unaitwa Asthma weed. Na huyu binti akawa anashauri wenzake kwamba hii ni dawa nzuri ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo akatoa maelekezo jinsi ya kutumia. Kitu cha kwanza nilichoogopa, alikuwa anawaambia wenzake waichemshe. Ile dawa ukichemsha inabadilisha mechanism of action. Yes, ule mmea ni dawa kweli, na si lazima tuwe dawa ya uzazi. Ule mmea ni dawa ya matatizo mengi, lakini kitaalamu mmea unaitwa asthma weed. Na ule mmea ukiuchemsha unabadilisha mechanism of action. Ukiutumia kabla hujachemsha una mechanism of action nyingine. Na ukiukausha kawaida tu labda kwenye jua au nini, ukausaga ukautumia kama unga, pia mechanism of action inabadilika. Sasa unapofanya maamuzi ya matumizi ya hivi vitu kama chakula, kumbuka kuna mimea mingine sio chakula tu. Kwa kiwango unachotumia ndio inaweza kuwa chakula, kizidi kile kiwango inaweza kuwa sumu. Naona wakati mwingine watu wanachemsha madawa mpaka lita 1, lita 2 madawa ya asili wanakunywa. Matokeo yake tunatengeneza madhara makubwa ambayo yasingekuwepo. Hakikisha unapata ushauri wa kitaalamu, na kama wewe ni mtaalamu wa masuala ya tiba asili, tunatoa kozi ya kukupa elimu ya kuelewa mwili wa binadamu kuna kiwango unaweza kuchakata hata chakula cha kawaida. Ukila ugali mwingi utakupa madhara, ukila wali mwingi utakupa madhara. Je, si zaidi kutumia madawa kupita kiasi au kwa kiwango kikubwa na kwa matumizi ambayo si sahihi? Sio kila dawa asili unaweza kutumia, unahitaji ushauri wa kitaalamu. Na sio kila dawa ya asili inaweza kutumika na kila mtu, especially kwa wale wamama wajawazito. Mama mjamzito, mama unayenyonyesha, ukiwa kwenye siku zako, hakikisha unajua unachokifanya. Huwezi kutumia, sio kila dawa ya asili unaweza kuitumia ukiwa mjamzito, unanyonyesha au uko kwenye period. Na wakati mwingine wanaume, sio kila dawa ya asili unaweza kutumia kwa sababu inaweza kusababisha mwingiliano kwenye masuala ya sperm. Sasa hizi ni mambo ambayo unahitaji kuchukua muda kujifunza. Endelea kutufuatilia, subscribe kwenye hii channel, share na marafiki zako. Cornwell Tanzania tuko kwa ajili yako. Tunaendelea kutengeneza na kukuletea madini mbalimbali kuhusiana na natural medicine. Hii dawa ya Mwafrika bwana ina siri nyingi sana, lakini kwa kile kiwango kidogo tunachojua tukitumie kulinda afya zetu. Ni wakati wa kuinua dawa za Kiafrika. Tunahitaji watu wengi sana wajifunze na wasome kanuni za tiba za natural, kanuni za tiba za Kiafrika. Unajua tiba za Kiafrika zina mambo ya kitamaduni, zina sayansi pia na zina mila na desturi. Bahati mbaya sana watu wengi wamekuwa wakifanya bila kuweka document. Kwa hiyo sisi wengine tunatafuta, tunaangalia nini kilikuwa kinafanyika huko zamani kabla mahospitali hayajaja. Tunajifunza kwa wengine, tunasoma majarida, tunasoma vitabu. Na wako watu ambao wameweka nguvu katika kuandika hizi vitu. Watu waliomiliki bara la Afrika, especially wakoloni waliokuwa Afrika kama Wajerumani, wana historia ndefu sana kuhusiana na dawa zetu. Kuna wengine mpaka sasa wanaweka kambi kwenye vijiji vyetu kwa maeneo mbalimbali kujifunza tiba za Kiafrika. Sasa sisi wa Afrika tumekaa tu tunasubiri tuletewe vidonge tumeze. Okay, it's fine, ni inategemea na mtazamo wetu. Ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuangalia. Na sisi Cornwell Tanzania tunaweka nguvu. Yaani kama mimi kuna saa natamani kila mtu angeelewa anachotaka kusema. Nasema hivi, Tunaweka nguvu katika kuhakikisha unatumia natural substance, natural medicine kwa usahihi. Sio kila dawa unaweza ukachemsha tu ukanywa, na si kila dawa tunaweza ukanywa na dawa hospitali. Lazima uelewe, kuna wakati mwingine ukichanganya hizi dawa mbili zina react, kuna wakati mwingine ukichanganya zinakuwa na faida. So unatakiwa kujua, na hiyo itakusaidia ukienda kwa wataalamu. Mwezi huu tuna free consultation imeanza tarehe 4 mpaka tarehe 31. Chukua hii nafasi kufika kwenye vituo vyetu Tanzanite Park, Victoria na hapa Kimbiji Kigamboni. Utapata ushauri na itakusaidia sana kujua njia sahihi ya kutumia natural medicine, vyakula mbalimbali, vitu ambavyo vitakusaidia kukurudisha kwenye afya yako na kukuslow usizeeke, slow aging process. Hautazeeka haraka. Unajua organi zako zikiwa zinafanya kazi vizuri hauzeeki haraka. Na natural medicine ina sifa moja, ina repair. Yaani pale kwenye damage inaenda kupajenga kwanza, inaenda kuhakikisha kama ni organi yako haifanyi vizuri, ifanye vizuri kwanza ndio uweze kuendelea. Karibu sana, asante kwa kushare na wenzako hii channel na kuendelea kutufuatilia. Bonyeza kengele hapo ili kila ninapoweka video uweze kuiona. Asante sana. Mimi ni dokta wako Elizabeth Lema, Naturopathic Doctor ND. Asante sana.